Okay, bwana, ni tarehe 17 mwezi wa tatu katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, siku kama hii ya leo katika mwaka jana, katika mwaka ule kabisa wa 2021, tunafahamu kwamba Tanzania ilikumbwa na msiba mzito kwelikweli wa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano. Sasa bwana, siku hii ya leo kuna taarifa kubwa kwelikweli, na hii ni taarifa ambayo itaenda kuonesha wazi kabisa kwamba mkurugenzi wa record label hili ya Konde Gang, namzungumzia hapa mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa Jeshi Tembo, amefika katika mkoa ule wa Kagera katika kijiji kile cha Chato kushiriki na kuonesha upendo kwa dhati kabisa kwa hayati Dr. Joseph Magufuli akiwa na watu wengine maarufu kweli katika upande mzima wa Tanzania kama Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu hii ya sita, na pia vile na baadhi ya wasanii wengine. Lakini tukumbuke wazi kabisa kwamba Harmonize ndiye msanii wa kwanza kufika katika eneo la tukio katika kijiji kile cha Chato katika mkoa ule wa Kagera, na nitakokea video mbele kuonyesha wazi kabisa kwamba jinsi alivyokuwa akijiandaa mwanzo mwisho kuanzia ipo Dar es Salaam mpaka anafika katika mkoa ule wa Chato, katika mkoa ule wa Kagera katika kijiji kile cha Chato. Tukumbuke tu kwamba jana mtu mzima Harmonize alikuwa akifanya birthday party katika mitaa yake ile ya Salasala, nazungumzia katika kitaa kile cha Salasala ama Konde Village, akiwa na baadhi ya watu tofauti tofauti kama kina Majizo, wakina Gigy Money, wakina Amber Lulu na wengine kibao ambao walikufika katika eneo lile la tukio katika maeneo yale ya Salasala. Tukumbuke kwamba jana mtu mzima Harmonize ametimiza miaka 28 katika nchi hii ya Tanzania, na ndiye mwanamuziki wa kwanza kuonesha hisia za dhati kabisa za umri wake jamii nzima hii za Tanzania, na watu wakitambua kwamba Harmonize ana miaka 28 katika muziki wake huu wa Bongo Flava, na tangu amezaliwa mpaka hivi leo ametimiza miaka 28 katika nchi hii ya Tanzania. Kuna taarifa hapa ambayo mtu mzima Harmonize ameifanya kubwa kwelikweli, kinakuonyesha wazi kabisa kwamba anaenzi kile kitu ambacho alikifanya mtu mzima Magufuli, hayati huyo wa Tanzania. Nazungumzia hapa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wa awamu ile ya tano katika mwaka ya nyuma. Tukumbuke wazi kabisa kwamba kuna ujumbe ambao tuandika hapa mtu mzima Harmonize, na ujumbe huu umeenda moja kwa moja kwa hayati Dr. Joseph Magufuli katika peji yake nzima ya Instagram. Tukumbuke ameandika hivi, mtu mzima Konde Boy ameandika Chato, Kagera, Tanzania, RIP mwokozi wa vijana, nitakukumbuka milele baba kipenzi wa taifa hili la Tanzania. Bwana, huo ni ujumbe ambao ameweza kuandika mtu mzima Konde Boy Harmonize, na ujumbe huu umeenda moja kwa moja katika peji yake nzima ya Instagram. Na huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika hivi ili mradi kuonesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye Harmonize anatambua mchango mkubwa kwelikweli ambao aliupata kwa hayati Dr. John Joseph Magufuli, rais aliyekuwa rais wa awamu ya tano katika nchi hii ya Tanzania. Nikumbushe kidogo, nafahamu kwamba kipindi kile Harmonize anatoka katika nchi ile ya Marekani katika tour yake ile ya Harmonize Tour, alipofika airport alikutana na sisi waandishi wa habari na maripota wengi wengi ambao walifika katika eneo lile, walikuwa wakitaka kujua ni nini ambacho kilimkuta mtu mzima Harmonize kipindi kile alivyokuwa katika timu nzima ile ya WCB. Tukumbuke wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy alifunga mambo mengi kwelikweli, na alisema kwamba wazi kabisa kwamba Harmonize kama yeye Harmonize alifanywa vitu vibaya na timu nzima ile ya WCB ikiongozwa na mkurugenzi wao ambaye ni Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz, ikionyesha wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz amemzidi mtu mzima Harmonize kiufedha, kiserikali na kiuchawi. Ndio maana akamwambia kwamba nipe mkono kama unaweza kushindana tushindane. Na tunamuona wazi kabisa kwamba mtu mzima Harmonize kama yeye alitaka mambo hayo yaishe kiramani kabisa, lakini mtu mzima Nasibu Abdul hakutaka hivyo na kupenda iwe hivyo. Ndio maana mpaka hivi leo wamekuwa ni maadui ambao wanapatikana katika timu nzima ile ya Bongo Flava. Na tunakumbuka wazi kabisa kwamba siku hiyo hiyo ambayo mtu mzima Harmonize amekuwa akisimulia kitendo ambacho alikutana nacho katika timu nzima ile ya WCB, alisema wazi na kusema kwamba moja kati ya marais ambao walisimamia jambo lake na kaka yake huyo Diamond Platnumz ama Nasibu Abdul iweze kuishi kwa amani kabisa, the rais hayati Dr. Joseph Magufuli, rais alikuwa wa awamu ile ya tano.
Yani tunafahamu kwamba Rais Magufuli alikuwa karibu sana na timu nzima ile ya Bongo Flava, na tunafahamu kwamba Harmonize alikuwa ni moja kati ya wasanii ambao walipata kipaumbele kikubwa sana ama kuwa mstari wa mbele kikubwa sana katika upande mzima wa serikali ile ya Rais hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wa awamu ile ya tano. Ndio maana mambo haya yaweza kuisha kwa amani kabisa, na pia tunafahamu kwamba mpaka hivi leo yameweza kuisha kwa amani kabisa, lakini bado bifu la Harmonize na mtu mzima Nasibu Abduli liko vile vile, lakini wao kama wao washasoviwa jambo hilo na alikuwa rais wa awamu ya tano, namzungumzia hapa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais huyo wa awamu ya tano. Wana siku kama hii ya leo ndio tunakumbukia ama kumbukizi ya kifo cha Dr. Joseph Magufuli. Alikuwa rais wa awamu ya tano katika nchi ya Tanzania, katika Tanzania yetu hii ya amani kabisa. Hivyo basi leo hii mtu mzima Harmonize ameshaandika ujumbe wake huo, na ujumbe wake huo umeenda moja kwa moja kwa Watanzania wote wapate kuelewa nini ambacho walifanyiwa na alikuwa rais wa awamu ya tano, namzungumzia hapa hayati Dr. Joseph Magufuli, na pia vile vile mpaka hivi leo ana tattoo ya sura ya hayati Dr. Joseph Magufuli katika mguu wake wa kulia, na pia vile vile inaonyesha wazi kabisa kwamba amechora tattoo hiyo ili mradi kuenzi kile kitu ambacho alifanya Magufuli katika nchi hii ya Tanzania, na pia vile vile katika upande mzima wa entertainment, katika upande mzima wa burudani. Yani katika upande mzima wa burudani tunafahamu kwamba mtu mzima Magufuli alichangia mchango mkubwa sana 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 katika upande mzima wa entertainment, na ndio maana vijana wamekuwa wakimpenda kweli kweli, na wamekuwa pia vile vile wamekuwa wakiheshimu mchango wake mkubwa ambao aliuchangia katika upande mzima wa entertainment. Bana, mambo ni moto kweli kweli, tusubiri tuone, je, kuna picha zingine ambazo zitavuja baada ya hapo kutoka upande mzima wa Harmonize, labda katika upande mzima wa Diamondplatnumz, Alikiba na wengine wasanii wakubwa wa nchi hii ya Tanzania. Lakini kwa upande mzima wa wasanii mpaka hivi ninavyoongea na wewe, msanii wa kwanza kufika katika eneo lile la tukio, nazungumzia kufika katika maeneo yale ya Chato katika mkoa ule wa Kagera, basi ni huyu hapa Konde Boy Harmonize ndiye msanii wa kwanza kabisa kufika katika eneo lile la tukio kufanya kumbukizi fupi ya hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, la alikuwa rais wa awamu ya tano katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, ukiwa kama mdau, dondosha comment yako utuambie wewe kwa maoni yako unahisi ni kitu gani ambacho Harmonize alifanyiwa na Magufuli mpaka amekuwa kipaumbele sana katika upande mzima wa wasanii wa hapa Tanzania kufika katika eneo la tukio mapema zaidi kuliko watu wengine ama kuliko wasanii wengine katika upande mzima huu wa Bongo Flava. Dondosha kwa maoni yako kwenye comment section sisi kupitia, na pia vile vile hakikisha subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.